Dakika ni 90 mara pili. Kila kitu kinawezekana, ni kujipanga kwanza vizuri kwenye mechi ya kwanza, alafu tukaenda kumalizia kwenye mechi ya pili. Nikizani ni mchezo wenye kwenye timu zote mbili zina uwezo na pia zina chances za kupata hiyo kombe. Sasa kitu kikubwa ni kubelieve kama vinawezekana na ukaenda ukatia nguvu kwenye hizo mechi mbili. Asante sana.
Mwalimu, bado kuna swala ambalo mmekuwa mnalifanya kwenye kikosi chenu kwa ubora sana, rotation ya wachezaji ni kubwa. Tueleze kwa mlengo wa kimbinu nini ambacho kinasababisha mnabadilisha wachezaji na timu inacheza kwa kiwango kikubwa kama hichi kwenye mchezo dhidi ya Marumo Gallants, tukirejea hapo
Nikidhani rotation ya wachezaji tunaona kama hivi tumecheza siku ya Jumatano, tumesafiri leo tuko Ijumaa alfajiri, kesho safari tena ya ndege, hakuna mazoezi. Tufike Dodoma tukamate basi kama masaa 5 twende Singida.
Singida.
Ni kusema kama mtu mwenye amecheza mechi ya Jumatano atarudi kufanya mazoezi Ijumamosi, siku tatu hajafanya mazoezi. Kama huo mtu amecheza ile mechi ya Marumo kwa dakika 90, mchoko wa safari, mchoko wa ile mechi, sasa unaona kama inakuwa ni changamoto. Ndio maana tunatakiwa kuwa na wachezaji wenyewe wako na viwango vinasogeleana, na njoo chenye tunajivunia kama kila mchezaji ukimtia anaonesha kiwango kizuri, na njoo chenye kinatutuma tunafika hapa. Sio kusema kama tunafika hapa kwenye kombe la shirikisho, hapana. Tumefika hapa kwenye vikombe vyote juu ukiangalia vizuri tuko kwenye vikombe vyote, shirikisho, tumebeba ligi, tungali na mechi ya nusu fainali ya kombe la Azam na fainali ya Confederation. Hiyo ni kusema kama wachezaji wote wamechangia kwa kiasi kikubwa kwa kusema ufike kwenye hizo nani zote bila kupoteza yoyote yet.